Wa imami wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya karim. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza nahusia nafsi yangu sambamba na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu tukijifunza mambo mbalimbali yanayofungamana na dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atakayepita njia ya kutafuta ilmun, Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia wepesi mtu huyo njia ya kwenda peponi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi anampa tawfiki ya kujifunza dini yake. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Hizi zote ndugu zangu ni fadhila za kujifunza elimu, hususan elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu mtume wake na kuifahamu dini ya Kiislamu kwa dalili. Ndugu zanguni, leo nimekuja na tuzungumze na tukumbushane juu ya mambo ama madhambi makubwa, madhambi makubwa na yale ambayo yameharamishwa na yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wametilia umuhimu, wakatunga vitabu mbalimbali, wakaita al-kabair, madhambi makubwa, wakayataja kwa namba, kwa idadi. Na madhambi makubwa ndugu zanguni yako mengi, kwa umuhimu wa kuyafahamu na kuyajua ili Muislamu aweze kujiepusha na madhambi hayo. Wanazuoni wakaandika vitabu mbalimbali wakaita al-kabair, kwa maana wakaorodhesha ndani ya vitabu hivyo yale madhambi ambayo ni makubwa. Katika vitabu hivyo ni kitabu cha al-Imam Adh-Dhahabi ambayo ni kitabu Al-Kabair cha Imam Adh-Dhahabi, amezungumza akaorodhesha madhambi mbalimbali ambayo ni madhambi makubwa. Ndugu zanguni, madhambi makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza pia na akatahadharisha aliposema, jitanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja saba, lakini hakumaanisha, na hadithi haimaanishi ya kwamba madhambi makubwa yako saba pekee, na wala hadithi hii haijaja kufunga idadi ya madhambi makubwa, bal imebainisha baadhi hayo ambayo ni makubwa. Kwa hivyo tutakuwa ama safari yetu itakuwa ni kuyasoma, kuyafahamu madhambi ambayo ni makubwa, ili Muislamu apate kujiepusha nayo. Na huenda mtu akajiuliza, ni kwa nini tunasoma madhambi makubwa? Kuna faida gani? Kama kuna faida utakapofahamu kwamba dhambi hii ni katika madhambi makubwa ukajiepusha nayo, hiyo ni mojawapo ya faida. Lakini ikiwa hujafahamu kwamba hii ni dhambi kubwa na hii ni dhambi ndogo, yawezekana ukawa umeingia katika madhambi makubwa pasipo na wewe kujitambua. Ndugu zanguni, al-kabair, madhambi makubwa taarifu yake maanaha Allahu wa rasuluhu anhu, ni jambo ambalo ni kufanya jambo ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wa sunnatu an fil kitabi, katika Qur'an, wa sunnatin, na katika sunna, wal athar, na katika athar, anis salafu salihin, katika wema waliotangulia. Kwa madhambi makubwa ni yale ambayo naha Allahu, Allah amekataza, wa rasuluhu, na mtume wake amekataza, fil kitabi wa sunna, katika Qur'an na katika sunna, wal atharu, na zile athari ambazo zimepokelewa anis salafi, kutoka kwa masalafi salih, masalafi wema waliotangulia. Lakini pia ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini, akagusia, akataja katika Qur'ani tukufu yule ambaye atajiepusha na madhambi makubwa na mambo ya haramu, ya kwamba atamsamehe, atamfutia madhambi yake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dhamana ndani ya Qur'an kwamba yule ambaye atajiepusha na madhambi makubwa na muharramat, kwamba atamfutia madhambi madogo, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa ambayo mmekatazwa, nukaffiru ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi yenu. Angalia ndugu zanguni katika imani, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza vitu viwili, kwamba ikiwa mtajiepusha na kufanya madhambi makubwa ambayo mmekatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi madogo madogo. Kwamba ikiwa Muislamu akajiepusha na yale madhambi makubwa ambayo yamekatazwa, Allah subhanahu wa ta'ala akachukua dhamana ya kusamehe na faida ya kuacha madhambi makubwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia yale madhambi ambayo ni madogo. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na atakuingizeni katika pepo kuingiza ambako ni kuzuri. Ndugu zanguni katika imani, twaa ni kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na mtume wake, na kukatazika na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wameyakataza. Na katika twaa ni kujiepusha na yale madhambi ambayo ni makubwa, na hii ni twaa na ni amali ambayo ni njema. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha, angalia, kule kuacha madhambi makubwa ni amali njema, yani kule kuacha kutokutenda madhambi makubwa ni katika amali ambazo ni njema. Kwa sababu ndugu zanguni, afanya amali njema lakini hajaacha kutenda madhambi, hajaacha madhambi makubwa, huyu mtu bado hajawa na twaa Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toa ya sawa sawa. Kwa in, na hili ni sharti ndugu zangu, in shartia, in tajitanibu, ikiwa mtajiepusha kabaira ma tunhauna anhu, na madhambi makubwa ambayo mmekatazwa. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia kwamba kumbe madhambi yako makubwa na kuna madhambi madogo. Na ndio maana akasema intajitanibu kabaira ma tunhauna, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa ambayo mmekatazwa. Angalia hapa akasema madhambi makubwa, nukaffir ankum sayiatikum. Katika faida ya kujiepusha na madhambi makubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia yale madhambi. Kwa hivyo ndugu zanguni, kufahamu madhambi haya makubwa kuna faida kubwa, kwa sababu ukishafahamu utajiepusha nayo, na huko kujiepusha ni twaa na ni jambo ambalo ni bora na ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Kwa hivyo ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad takaffala Allahu Ta'ala bihadha an-nas liman ijtanaba al-kabair ayudkhilahu al-janna. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana katika aya hii ya kwamba yule ambaye atajiepusha na madhambi makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi. Wanudkhilukum mudkhalan karima, na nitakuingizeni, yani wale ya kuingiza peponi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walladhina yajtanibuna kabairal ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Katika aya hii pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha akisema walladhina yajtanibuna kabairal ithmi walladhina yajtanibuna kabairal ithmi wal fawahisha, na wale ambao wanajiepusha madhambi makubwa na fawahisha, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa, kwa maana wanakuwa mbali na kutenda madhambi makubwa. Lakini al-ithmi, kabair al-ithmi, madhambi makubwa, wal fawahish, na yale amna fawahish. Na ndugu zanguni, tofauti kati ya kabair al-ithmi wal fawahisha, pamoja na kuwa yote ni madhambi makubwa, lakini fawahish ni madhambi makubwa ambayo yanatokana na nafsi. Ni yale madhambi makubwa ambayo nafsi inakuwa inaita, nafsi inakuwa inashawishi, kama vile zina na mambo mengine. Kwa hivyo ilivyokuja walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish, na wale ambao wanajiepusha kutokana na madhambi makubwa na fahisha. Fahisha inaingia katika madhambi makubwa, lakini ikatenganishwa tofauti ya fahisha na madhambi makubwa, kwamba fahisha inakuwa ni dhambi kubwa, lakini inakuwa inatokana na nafsi, inatokana na nafsi kama ilivyo zina na mengineyo. Lakini pale ambapo panaunganishwa kama katika aya hii na ikitenganishwa, kila moja inaingia katika madhambi makubwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale ambao wamejiepusha na madhambi makubwa na fawahisha, kisha akasema idha ma ghadhibu hum yaghfirun, na pale ambapo wanakasirishwa, pale ambapo wanachukizwa, wao ni wenye kusamehe. Ai, kwa maana qad takhallaqu bimakarimil akhlaq, kwamba wao wamesifika na tabia njema na tabia nzuri, wakawa wao upole kwa wao kama ndio nembo yao, na tabia nzuri ndio tabia yao, mpaka pale ambapo wanapokasirishwa wakasemeshwa maneno mabaya ama wakafanyiwa vitendo vibaya, wao wanapochukizwa wao huwa ni wengi huwa wanasamehe haraka na wala hawakabiliani, hawarudishi ubaya kwa ubaya, hawarudishi ubaya kwa ubaya, bali wao wanarudisha wema kwa yule ambaye amemfanyia ubaya, bali wao ni wenye kusamehe. Alafu wasafhi, ni wenye kusamehe. Wasafhi, tofauti ya alafu na safhi. Alafu ni kusamehe kitu pamoja na kubakia athari katika nafsi. As-safhi ni kusamehe kitu, ni kumsamehe mtu aliyekukosea, aliyekuudhi, ukamsamehe na ukafuta kwenye faili, ukafuta kwenye moyo wako, kana kwamba hujawahi kusamehe. Katika aya hii, ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale waja ambao wanajiepusha na madhambi makubwa, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa. Lakini pia akawasifu wale ambao wanapokasirishwa, wanapoudhiwa, kwamba wao ni wengi wa kusamehe, wanasamehe haraka, kwamba hawa wana akhlaq za hali ya juu. Kwa sababu ndugu zanguni, kumsamehe mtu ambaye amekukosea yani katika akhlaq, kwamba amejipamba na sifa njema, wanapokasirishwa katika kwa maneno, katika kauli mbaya, wakapewa maneno mabaya, wao huwa ni wenye kusamehe. Wanapokasirishwa kwa vitendo, wakafanyiwa vitendo vibaya, kwamba wao ni wenye kusamehe, bali wao wanakabiliana ubaya kwa wema, wanajibu ubaya kwa nini? Kwa wema. Kwamba wao wakawa wamechagua kusamehe kwa sababu kuna maslahi makubwa, wakasamehe kwa ajili ya kupata maslahi makubwa na kuondosha ile mafsadi ambayo ni madhara katika nafsi zao. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, idfa billati hiya ahsan, rudisha, ondosha ubaya. Kwa nini? Kwa kurudisha uzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Ukifanya hivyo, kwamba anayekufanyia ubaya kumfanyia uzuri, anayekuudhi kumsamehe, mara ghafla yule adui atageuka kuwa ni rafiki mkubwa. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, lakini hilo hawafikishwi, hawafikii daraja hiyo isipokuwa ni wale ambao wamezisubirisha nafsi zao, ya kufikia daraja ya kumpa aliyekunyima, ya kumsamehe aliyekukosea, ya kumuunga undugu aliyekata undugu. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Akhlaq hii, akhlaq ya hali ya juu Hawafikishwi, hawafikii daraja hii ya kusamehe na wakasahau. Kwa mtu amekosewa akasamehe katika nafsi yake na akasahau kabisa kabisa, hawafikishwi illa alladhina sabaru, isipokuwa wale ambao wamesubirisha nafsi zao sana. Ukakasirishwa kwa maneno ukarudisha maneno mazuri, ukafanywa vibaya ukamrudishia wema. Hili ndugu zanguni hawafikishi isipokuwa ni wale watu waliosubirisha nafsi zao. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hawafikishi katika hilo isipokuwa ni wale wenye hadhi ya juu kabisa katika akhlaq, katika tabia ambazo ni njema. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema, walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Tayari, walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul al-maghfira. Aya hii ni aya ya tatu katika aya ambazo zimetaja madhambi makubwa. Hii ni aya ya tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha, kwamba wanafanya yale ambayo wale ambao walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamama inna rabbaka wasi'ul maghfira, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na fahisha, illa lamam, isipokuwa madhambi madogo madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe sana. Ndugu zanguni, katika aya hii iliyo katika Sura An-Najm aya 32, Allah anaposema alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha, kwa maana yaf'aluna ma amarahumullahu bihi min alwajibat, kwamba hawa wanatekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha katika mambo ya wajibu, ambayo kuyaacha mambo hayo ni katika kabairu dhunubi. Yani yaf'aluna, wanafanya ma amarahumullahu bihi, yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, Allah amewaamrisha minalwajibati, katika yale ambayo ni ya wajibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwajibisha mwanadamu mambo ambayo kuyaacha kwake ni katika madhambi makubwa, na wakaacha almuharramati alkabair, wakaacha yale madhambi ambayo ni makubwa, kazina, kabla zina, wa shurbil khamri, kunywa pombe, wa aklu riba, kula riba, wal qatli, na kuua, na mfano wake, ambayo madhambi hayo katika madhambi ambayo ni makubwa, illa lamam, isipokuwa madhambi madogo.
Ndugu zanguni, kwamba kufanya yale ambayo ni ya wajibu yaliyoamrishwa, na ukiacha hayo ambayo ni ya wajibu yaliyoamrishwa, kwamba inakuwa ni kabair. Kumbe kabair yawezekana ikawa ni kuacha jambo la wajibu, ukawa umefanya jambo, ukawa umefanya kabair dhunubi, umefanya dhambi ambayo ni kubwa. Kwa mfano, mtu kuacha swala katika kabair, kwamba huyu ameacha jambo ambalo ni la wajibu, jambo ambalo limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya wajibu, kuiacha kwake yanahesabika ni katika madhambi makubwa. Jambo la wajibu mfano wake ni kama swala. Kwa mtu akiacha swala anakuwa ameacha jambo ambalo ni la wajibu aliloamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kule kuacha kwake jambo la wajibu, huyu amefanya dhambi kubwa. Kumbe sasa maana yake kwamba kabair kuna namna mbili: ima uache jambo ambalo limeamrishwa na ni jambo la wajibu, kuacha huko inakuwa ni katika dhambi kubwa, au ukafanya jambo ambalo katika muharramat kama vile zina, kunywa pombe, kula riba, kuua, uchawi, yote haya yanaingia katika nini? Katika kabair. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale ambao wamejiepusha na madhambi makubwa, akasema alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, wale ambao wanafanya yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaswali, wakafunga, wakafanya wema wazazi wao, wakaunga undugu, kisha wakakatazika na yale ambayo ni katika madhambi makubwa kama vile zina na mengineyo. Ila lamam, isipokuwa madhambi madogo. Allamam hiya dhunubi saghair, ni madhambi madogo. Allati la yasiru sahibu alaiha au allati la yalumu biha alabdu almarratu ba'da almarra, ni madhambi madogo ambayo mtu hayakithirishi pia na hayamtoi mtu mja kuwa katika muhsinin, kwani haya madhambi madogo pamoja na kufanya wajibu yale ambayo ni yamewajibu, kufanya wajibu yale ambayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, ukakatazika na yale makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, utaingia katika maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaingia chini ya maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi, ni mpana wa kusamehe. Na kama si maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miji ingeangamia na waja wangeangamia. Walaula afuhu wa hilmuhu lasaqatat as-samau ala al-ardi, na kama si ile huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kule kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe, la saqatati samai ala al-ard, mbingu ingedondoka chini ya ardhi, mbingu ingedondoka katika ardhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala asingeliacha katika mgongo wa ardhi chochote chenye kutambaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salawatul khams wal jum'a ila al-jum'a wa ramadhan ila ramadhan mukaffirati lima bainahunna majtunibatil kabair, kwamba swala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, kwamba hivyo vinafuta, ni sababu ya kufutiwa madhambi, lakini kwa sharti ikiwa utajiepusha na madhambi makubwa. Majtunibat al-kabair, muda wa kuwa yale madhambi makubwa mtu ameepuka, hajayafanya. Kwa hivyo ndugu zanguni, aya hizi tatu zinaonyesha kwamba madhambi yamegawanyika mara mbili, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema as-salawatul khamsi wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhan ila ramadhan mukaffirati lima bainahunna idha jtunibat al-kaba'ir, swala tano, swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi katikati, yani kati ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, muda wa kuwa mtu amejiepusha na madhambi makubwa. Fataayana alaina alfahsi anil kabair, hapo sasa ikabainika madhambi makubwa kwamba ili Muislamu aweze kujiepusha. Tukakuta wanazuoni rahimahumullahu ta'ala, Allah warehemu, kad ikhtalafu fiha, wanazuoni wakatofautiana. Hawajatofautiana kwamba je, kuna madhambi makubwa na madhambi madogo, la, wakatofautiana, je, madhambi makubwa yako mangapi? Ikhtilafu yao, yani wanazuoni wametofautiana, je, madhambi makubwa yako mangapi? Hawajatofautiana, je, kuna dhambi kubwa na ndogo? Hili liko wazi na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha. Lakini je, madhambi makubwa yako mangapi? Na ni yapi ili Waislamu waweze kujiepusha nayo? Kuna ambao wamesema ni saba, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, jitanibu sab'il mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Katika hayo saba ikataja shirki billah, wa sihri, uchawi, wa qatl nafsi, kuwa nafsi, allati harrama Allahu illa bilhaq, kula mali ya yatima, kula riba, kukimbia siku ya vita na kuwasingizia wanawake waliojihifadhi ambao ni waumini. Wako wanazuoni waliosema kwa madhambi makubwa ni saba. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema hiya ila 70 aqrab minha. Anasema Ibn Abbas, madhambi makubwa yanakaribia 70. Je, ikiwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema madhambi makubwa yanakaribia idadi yake 70, Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema ijtanibu saba almubikat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Je, madhambi makubwa ni haya saba pekee ama yako zaidi ya saba? Kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ndugu zanguni, dalili hizi ama kauli ya Ibn Abbas haipingani na hadithi. Tumesema hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Hadithi hii haikufunga idadi ya madhambi makubwa, bali imetaja baadhi katika hayo mengi. Mtume alitaja baadhi, akataja saba katika hadithi hiyo, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka kikomo cha idadi katika hadithi hiyo kwamba ni madhambi saba pekee. Na ndugu zanguni, kinachozingatiwa kujua kwamba dhambi hii ni kubwa ama si kubwa ni dalili. Kwa mwenye kufanya dhambi hiyo kukiwa na haddi katika dunia, haddi kwa mfano aliyekunywa pombe mlevi atakuwa kuna haddi, anachapwa viboko 40. Mzinifu alioa atakuwa pigwa mawe mpaka afe. Mzinifu ambaye hajaolewa au hajaoa anachapwa viboko. Kwa kila dhambi ambayo imekuwa hadi duniani, kabla kuua, wazina, zina pia imekuwa hadi, wasirqa, wizi umekuwa hadi, kwa mwizi akatwe mkono, au jaa fihi waidun, au kila dhambi ambayo imekuja makemeo yamekuja kwa makemeo ya adhabu siku ya Kiyama, au ghadhabun, au imekuja chuki, kwamba hasira Allah subhanahu wa ta'ala kasirika, au laana, yani dhambi ambayo ilikuwa laana, kama mtu anasema labda laana Allah, Allah amemlaani mwenye kuunganisha nywele na mwenye kuunganishwa. Kwa hiyo ni dhambi kubwa. Laana Allah man dhabaha lighairi Allah, Allah amemlaani mwenye kuchinja akachinja kwa ajili ya kitu kingine ambacho sio Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dhambi kubwa. Kwa hivyo tunasema dhambi kubwa katika vigezo vyake ni ile ambayo mwenye kufanya dhambi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani, tambua ya kwamba dhambi hiyo ni kubwa. Kwa hivyo tunarudia kusema ndugu zangu kwamba dhambi kubwa na hii ni kanuni, dhambi kubwa kullu maasiyatin, ni kila maasia, fiha haddun fi dunya, ambayo yamewekewa adhabu duniani, au waidin fil akhirah, au makemeo akhira, ama imekuja waidin, makemeo ambayo yanapinga imani. Na hii ameongeza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa mfano Mtume alipokuwa anasema laisa minna, Mwenye kufanya hivi sio katika sisi. Au akasema la yu'minu ahadukum, kwa maana haikamiliki imani ya mmoja wenu. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, kwamba hataamini mmoja wenu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam au anapendeza zaidi kwako wewe kuliko wazazi wako, kuliko watoto wako na kuliko watu wote. Narudia tena, dhambi kubwa ni kila maasi yenye hadi duniani au makemeo akhera ya maidiwa adhabu, au imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akikanusha, akipinga kwamba inakanusha imani, inakanusha kukamilika imani, au laana na mfano wake. Hayo ni madhambi makubwa. Lakini pia ndugu zanguni, tumesema madhambi yamegawanyika mara mbili, madhambi makubwa na madhambi ambayo ni madogo. Lakini madhambi makubwa yenyewe kwa yenyewe yanazidiana. Kwa inawezekana ni dhambi kubwa zote, lakini ambayo ni kubwa zaidi yani kwamba dhambi kubwa inawezekana kwa kuna dhambi kubwa tatu, lakini katika hizo tatu kuna ambayo ni kubwa zaidi kuliko zile zingine. Angalia ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahesabu shirki, ashirku billah min alkabair, ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa. Lakini mwenye kufanya dhambi hiyo ya shirki, mukhallad fi nar, anakaa motoni milele, wala yughfar lahu abada, na wala hasamehewi milele ikiwa atafariki hali ya kuwa ni mshirikina. Angalia ashirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika dhambi ambayo ni makubwa, lakini mwenye kufanya dhambi hii ya shirk anakaa motoni milele. Kula riba ni katika madhambi makubwa. Azina ni katika madhambi makubwa, lakini haijaja dalili ya kuthibitisha kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa tofauti na shirki kwamba atakaa motoni milele. Kwa hapa inaonyesha ndugu zanguni kwamba dhambi kubwa zinatofautiana, zinakuwa kubwa zote, lakini kuna ambayo ni kubwa zaidi, kama ilivyokuwa shirki ni kubwa kubwa kubwa, ni dhambi namba moja katika zile dhambi ambazo ni kubwa. Ndio maana Luqman alipokuwa akimpa mauidha mwanaye alisema, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu simshirikishe Allah, hakika shirki ni dhulma kubwa.
Kwa hiyo mwenye kufanya dhambi ya shirki pamoja kuwa ni kubwa kama dhambi zingine ambazo ni kubwa, lakini hii imezidi, kwa sababu mwenye kufanya dhambi hii anakaa motoni milele na wala hasamehewi milele. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika hali ya mambo ilivyo, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mtu huyo pepo, wa ma'awahu an-nar, na makazi yake ni motoni, wa ma lidh-dhalimin min ansar, na madhalim hawana wa kumnusuru. Inna Allaha la yaghfiru ayushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi yule mwenye kumshirikisha, anasamehe madhambi mengine kwa yule amtakaye. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii inaonyesha kwamba dhambi zinaweza kuwa kubwa zote, lakini zikatofautiana ukubwa zaidi, kama ilivyokuwa shirki ni dhambi namba moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameasiwa nayo. Na mshirikina, ndugu zanguni, ikiwa atafariki hatosamehewa madhambi yake. Yaani dhambi ya shirki haisamehewi ikiwa mtu atafariki hali ya kuwa ni mshirikina na hakutubia. Lakini mtu aweza kufariki akawa na madhambi mengine, na haya atakuwa tahta mashiatillah, atakuwa katika matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka atamsamehe madhambi mengine, akitaka atamwadhibu kwa kadri ya muda na kadri ya madhambi yake, kisha atamtoa anapelekwa peponi. Lakini sio shirki. Kwa shirki, mwenye kufanya shirki anakaa motoni milele. Na hapa ndugu zanguni, kuna baadhi ya watu wanatatazika katika aya hii, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na ile aya nyingine inasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Kama sema Muhammad, waambie waja wangu waliofanya israfu, qul ya ibadi alladhina asrafu, waliofanya madhambi makubwa makubwa, wakafanya israfu katika madhambi, la taqnatu min rahmatillah, waambie usikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mwishoni Allah akasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi yote yote, nakuja jami'an. Na huku inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe yule ambaye mwenye kumshirikisha na anasamehe madhambi mengine kwa mtakaye. Ndugu zangu, aya hizi hazijagongana, bal hii aya iliyosema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule mwenye kumshirikisha na anasamehe madhambi mengine kwa yule amtakaye. Aya hii inakusudia yule ambaye atafariki hali ya kuwa ni mshirikina, akafariki hajatubia, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe. Na ile aya nyingine ile inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, na hiyo inamaanisha ndugu zanguni kwamba mtu akiwa bado yuko hai akatubia, hata kama ana madhambi makubwa kiasi gani, hata kama amefanya ushirikina mkubwa namna gani, akitubia Taubatun nasiha, tauba ya kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo itakuwa hivi, ile aya Allah aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu, mpaka mwisho akasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Hiyo aya inakusudia kwamba Allah anasamehe madhambi yote ikiwa mtu yuko hai akatubia. Na hii ambayo amesema Allah hasamehi mwenye kumshirikisha, ikiwa mtu atafariki hali ya kuwa ni mshirikina, hawezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, ni katika hatari ya shirki, pamoja na kuwa hapa tunatahadharisha madhambi makubwa yote, lakini shirki ni kubwa zaidi, na ndio maana ikana hukumu tofauti. Kukaa motoni milele, mtu akifa hajatubia amemshirikisha Allah, kutokusamehewa abada ikiwa mtu amefariki hali ya kuwa ni mshirikina. Ndugu zanguni, huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuanze kutaja haya madhambi makubwa inshallah. Tutataja kwa namba ili Waislamu waweze kuzifahamu, kuyafahamu hayo madhambi ili waweze kujiepusha. Al-kabiratul ula ashirku billah. Katika madhambi makubwa namba moja ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndugu zanguni ni baba lao. Yani hii ashirki akbarul kabair, ashirku billah. Katika zile dhambi kubwa kubwa lao ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyosema ndugu zangu ni kwamba shirki hukumu yake ni tofauti na madhambi mengine. Wa huwa naw'an, na shirki ndugu zangu niko aina mbili na vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, an yuj'ala Allah niddan wa yu'bad ghayruhu min hajari au shajarin au shamsi au qamar au nabiyyin au shaykhun au najmun au malak au ghairi dhalika. Kwa kigawanyo cha kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala kujaliwa kuwa anamshirika na akaabudiwa mwingine, kitu kingine ambacho sio Allah subhanahu wa ta'ala, ima jiwe, kuna watu wanaabudu mawe, au shajarin, kuna watu wanaabudu mti na wanautukuza, au shamsin, kuna ambao wanaabudu jua, au qamarin, na wako wanaabudu mwezi, au nabiyin, na wako wanaabudu nabii. Kuna ambao wanamwabudu Isa ibn Maryam, wakafanya shirki kubwa, wakawa wanamuomba, wakawa wanamwabudu Nabiullahi Isa. Au sheikhun, au sheikh, wako watu wanamwabudu, wanaabudu mashekhe zao, Abdul Qadir al-Jailani, wakimuomba Abdul Qadir al-Jailani, na wako ambao wanamwabudu, wanaabudu mashekhe zao, au najmun, au nyota, au malakun, au mfalme, au malaika, au ghairi dhalika, au tofauti na hivyo. Na hii ndugu zanguni ni shirki kubwa Ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja pale Allah aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah akasema katika aya nyingine inna shirka la dhulmun adhim. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Ndugu zanguni, aya hizi zinaonyesha kwamba shirki ni katika dhambi ambayo ni hatari, na hilo tunasisitiza mara kwa mara ni kwa sababu ni dhambi ambayo ni ya hatari. Yawezekana mtu akawa anajinasibisha na Uislamu lakini ni mshirikina, akafariki hali ya kuwa ni mshirikina, huyu anakaa motoni milele. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni katika madhambi, ni dhambi kubwa, yani riba, zina, yote madhambi makubwa unayojua, unayoyafahamu kwamba shirki ni dhambi kubwa zaidi, namba moja. Innahu man yushrik billah, hakika mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amekwisha haramisha juu yake pepo ni haramu. Wa ma'awahu an-nar, na makazi yake ni motoni. Mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kisha akafa hali ya kuwa ni mshirikina, huyo ni katika watu wa motoni qat'an, yani kwa kauli iliyonyoka, kwa kauli ya kukata, hakuna wasiwasi katika hilo. Kama ilivyo man amana billahi, yule ambaye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa mata mu'minan, akafa hali ya kuwa ni muumini, fa huwa min ashabil janna, tunasema huyo ni katika watu wa peponi, hata kama ataadhibiwa motoni. Wa in udhiba bin nar, hata kama ataadhibiwa, yani atapitishwa katika moto. Kwa maana kuna watu ambao wamefariki lakini waumini, wana makosa yao mengine ambayo sio shirki. Tumesema hayo makosa hayo mengine ambayo sio shirki, Allah subhanahu wa ta'ala ni Ghafuru Rahim, huenda Allah akasamehe akitaka, lakini pia huenda akatoa adhabu, lakini adhabu hiyo haitokuwa ni milele kama ilivyokuwa adhabu anayoadhibiwa mshirikina. Kuna watu wataingizwa motoni, watasafishwa, kisha baada ya hapo watatolewa, wataingizwa peponi. Lakini hilo si kwa mshirikina. Kwa mshirikina yeye ni motoni milele. Kwa mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akafa hali ya kuwa ni mshirikina, tunasema huyo ni motoni moja kwa moja bila shaka. Na yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala akafa hali ya kuwa ni muumini, tunasema huyo ni katika watu wa peponi, hata kama ataadhibiwa, ataingizwa motoni kisha akatolewa, ataingizwa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi nisikukhabarisheni, nisikupeni habari juu ya madhambi makubwa zaidi, akbar, Ala wazn af'al, kwa tofauti ya kabiru na akbar. Ala unabbiukum, hivi nisikupeni habari, bi akbaril kabair, juu ya madhambi makubwa zaidi. Akasema thalathan, yako matatu. Salam. Akasema thalathan, yako matatu. Qalu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anawauliza maswahaba, hivi nisikupeni habari juu ya madhambi makubwa matatu? Qalu bala. Maswahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakipenda kujifunza, wakaitikia wakasema bala ya Rasulullah, tukhabarishe ewe Mtume wa Allah. Mtume akasema al-ishraku billah, jambo la kwanza, dhambi ya kwanza ambayo ni kubwa kubwa zaidi, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidain, na kuwaasi, kutokuwatendea wema, kuwaasi, kuwaudhi wazazi wawili. Wakana muttakian, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisimulia hadithi hii akiwafundisha maswahaba alikuwa ameegemea. Alipotaja hizi mbili, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaasi wazazi wawili, wakati huo alikuwa ameegemea, akakaa vizuri, yani sawa sawa. Kisha akasema ala wa qawlu zur, tambueni na qawlu zur, maneno ya uongo. Ala wa shahadatu zur, kushuhudilia uongo pia ni katika madhambi ambayo ni madhambi makubwa. Mpokezi wa hadithi hii ndugu zanguni anasema famazala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kariri kariri na kurudia rudia, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Mtume alirudia rudia. Mpokezi wa hadithi anasema tukawa tunasema kimoyomoyo, lao mtume angelinyamaza sasa, natosha. Ndugu zanguni, hadithi hii inaonyesha kwamba shirki ni dhambi kubwa, tena sio kubwa, ni kubwa sana. Na pia katika hadithi hii tunajifunza kwamba kumbe kwenye madhambi makubwa kuna yale ambayo ni makubwa zaidi. Lakini pia tunajifunza katika hadithi hii kwamba madhambi makubwa yako mengi, sio saba. Kwa sababu katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, Mtume akataja saba. Lakini hapa pia akataja akasema ala unabiukum bi akbaril kabair, hivi nisikufahamisheni madhambi makubwa zaidi. Yani katika ile madhambi makubwa ay makubwa namba tatu juu, 1 mpaka 3 ni hizi hapa: al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, hatari ya shirki Ikiwa mtu atafariki hali ya kuwa ni mshirikina, hajatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa amepata hasara moja kwa moja, kwamba ni mtu wa motoni milele, khalidina fiha abada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la pili hapa katika madhambi makubwa ya juu, hasa uququl walidain, kuasi wazazi wawili. Ndugu zangu, ni kuasi wazazi wawili ni katika madhambi ambayo ni makubwa makubwa sana. Kama kuasi wazazi ukawaudhi, ukawakemea, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema usiwaambie uf, itakuwa vipi ambaye amempiga mzazi wake? Itakuwa vipi anayemtukana matusi mzazi wake? Ikiwa Allah anasema fala taqul lahuma uffin, na uffin neno la zajar, la kukemea. Allah akahimiza akasema sahibuhuma fi dunya ma'rufan, suhubiana nao, ishi nao katika dunia kwa wema. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kwamba katika asbabi ambazo zinapelekea kumuingiza mtu peponi ni kuwatii wazazi wake wawili. Akasema raghima anfun, amepata hasara, kwa maana ameangukia pua. Raghima anfun, raghima anfun, mwenye kuadiriki wazazi wake wawili. Man adraka, atakayewadiriki wazazi wake wawili au mmoja wapo, asiingie peponi. Kwamba wazazi, mtu mwenye wazazi ni asbabi katika sababu kubwa ambazo zitapelekea kumuingiza yeye peponi. Akawa na mzazi mmoja ama na wazazi wawili, kisha asiingie peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu amepata hasara isiyokuwa na mfano, kwa sababu alikuwa aingie peponi kirahisi, kwa kuwa wazazi wake wako hai, mzazi wake mmoja yuko hai, alikuwa amfanyie wema yule mzazi ili iwe ni sababu ya yeye kuingia peponi. Kwa kule kuacha kumfanyia wema akamwasi mzazi wake ni katika madhambi makubwa, tena sio makubwa tu, makubwa sana, akbarul kabair, katika madhambi makubwa sana. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, amehukumu Mola wako kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Kisha wanapofikia uzee, mmoja wao au wote wawili, sababu wazazi wakishafika uzee, hapo sasa inakuwa ni mtihani, kwa sababu wanapimwa, je, utaufaulu mtihani huu ama utafeli? Utasubiri ama utasubiri? Na Allah akasema atakapokuwa wazee, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie uffin, usiwaambie hata ah. Allah akahimiza Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza katika hadithi mbalimbali kuwafanyia wema wazazi wawili, na akaweka makemeo makali kule kuasi wazazi wawili. Lakini akajalia ni katika madhambi makubwa sana baada ya shirki, kwa sababu Mtume aliwaambia maswahaba, ala unabbiukum bi akbaril kabair, akamwambia thalatha, hivi nisikupeni habari juu ya madhambi makubwa ni matatu. Mtume akaorodhesha haya madhambi kwa namba, kama ya kwanza hii, ya pili hii, hii, kulingana na ukubwa madhambi. Sasa al-ishraku billah, kumshirikisha Allah, wa uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili. Pamoja na kuwa sheria imeweka mipaka katika kuwatii wazazi, kwamba atakapokuamrisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'uhuma, usiwatii. Lakini wamekuamrisha jambo ambalo si la kumshirikisha, sio la maasi, kwa unatakiwa mtii na umsikilize mzazi huyo. Lakini wakuamrisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume akasema la ta'atul makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe hata kumwasi. Naam, mzazi anataka kufanya wema, lakini ikiwa atakuamrisha katika kumwasi Muumba. Kisha Mtume akataja dhambi ya tatu kama madhambi makubwa katika hadithi hii ambayo ni makubwa zaidi, asema ala wa qawlu zur, maneno ya uongo, uzushi, kumzulia mtu. Kuna watu wanarahisisha katika kumzulia mtu uongo, wakafikiria na wakahesabu kwamba ni rahisi, lakini kumbe ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahesabu ni katika madhambi makubwa zaidi, sio makubwa, makubwa zaidi hayo matatu. Wa qawlu zuri, maneno ya uongo. Utaweza akamzushia tu mwenzake uongo kwa ajili ya maslahi binafsi, akaamua kumsemea mwenzake uongo bila kujali na bila kufahamu juu ya ubaya wa jambo hilo. Lakini wa shahadatu zur, kushuhudia. Kuna watu wanashuhudia uongo, kuna ambao wanazusha uongo, ambao wanasema uongo, na wale ambao wanashuhudia ni shahidi, yuko tayari kuwa shahidi katika jambo ambalo anatambua ni la uongo, jambo ambalo la uongo, yuko tayari ashuhudie na awe shahidi kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Kwa hivyo ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akataja shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni dhambi namba moja ambayo Allah ameasiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, badala dinuhu man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadilisha dini yake na auawe. Ndugu zanguni katika imani, hiyo tumesema ni aina ya kwanza ya shirki ambayo ni shirki kubwa, na insha Allah tutakuja tuendelee katika aina ya pili ya shirki ambayo ni arriya bil amal, kujionyesha, kufanya amali kwa ajili ya kuonekana. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale wenye kusikiliza maneno kufuata yale ambayo ni mazuri, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusio katika wale ambao wenye kufanya madhambi makubwa.